Munene
Thakame ya Yesu. There is power, power
Power, wonder working power
in the blood, in the blood of the Lord Jesus.
There is power,
Power,
wonder working power in the precious blood of the Lord.
There is power,
Power, wonder working power in the blood
in the blood
of the Lord.
Jesus.
There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord.
Mwambie Bwana akanene na wewe. Mwambie Bwana akaweke nafasi katika moyo wako. Mwambie Bwana akanene na maisha yako. Jesus, we pray that you may speak with everyone who has gathered in this altar. Let there be a place in our hearts of containing your word in us, Lord. May you build a capacity in us. May you raise the capacity, Almighty God. May you raise the capacity to everyone that we may be able to meditate the word. We may be able to do according to your word. We may be able, God, to do according to what you have said in the word. We give you the glory. We give you the honor because you are worthy. Asante Bwana, asante Jehova kwa neema yako. Kwa jina la Yesu tumeomba hata tumeamini. Amen, amen. Unaanza ukaketi mahali pazuri pa Bwana. Nawakaribisha kila mmoja, wale ambao wamejiunga nasi katika ibada hii ya pili. Neema ya Bwana iwatoshe na Mungu awabariki. Mungu awasaidie, ninawaona. Wacha Mungu awatende makuu wakati na masaa kama haya ya mchana. Ibada ya kwanza tulikuwa tunaongea kuhusu kupokea baraka zetu kwa wakati. Receiving our blessings on time. Na tumejua ya kwamba wakati mwingine baraka zetu zinaweza zikaachiliwa, na baada ya kuachiliwa zikatupata tukiwa hatujajiandaa kuzipokea. Na hapo ndipo shetani anachukua nafasi kwa ajili ya kuchukua, maana yule mtu ameletewa baraka hayuko tayari ama hajajiandaa kwa sababu ya kupokea hizo baraka. Na tukasema kama Wakristo inahitaji tujiandae, haswa kama uko na huduma ya Mungu ndani yako, kama uko na kazi ya Mungu ndani yako. Na nikasema it is a process, ni kitu ambacho huenda kikakaa, ni kitu ambacho huenda kikachukua muda, lakini kama utangojea na kama utajiposition na ujiweke katika nafasi ya Bwana, kile ambacho Mungu amekusudia kwa anga yako utakipokea. Amen. Lakini kama utakuwa umelala, hasa wakati ambapo umelala usingizi wa kiroho, na ndio unasikia Yesu ni kama anataka kukemea wanafunzi wake, anawatenga baadhi ya wao ambao walikuwa watatu, na anaenda na wao mlimani. Hiyo ni Mathayo 26:41.
Baada ya kuwatenga akaenda mbele kidogo, akawaacha, akawaambia tuende, nataka tu nikuwe na nyinyi, karibu na nyinyi. Maana kuna vitu Mungu alikuwa anataka kuandaa. Na wakati mwingine katika maisha haya wapendwa, Mungu huenda akakutenga na akakuchagua akakupeleka mahali ni kama ni isolated place, anakuweka mahali tu ni kama isolation place ama mahali fulani ambapo pametengwa, akuweke hapo ili akuandae yeye mwenyewe. Ni wajibu wa Mungu wakati mwingine kukutenga kutoka hata kwa watu na watu ambao ni wa karibu, ili aende akuandae yeye mwenyewe. Amen. Na nikasema as far as maandalizi ya mbingu ni concerned, unahitaji kuwa sensitive sana katika kuvaa silaha za vita, maana hizo ndizo zitakusaidia katika maandalizi yale Mungu ameanza. Na kama hutazivaa, ninakuambia maandalizi ya Mungu, utaenda kwa training ya Bwana itakushinda na utaachana naye. Amen.
Amen.
So tukaambiwa ya kwamba tumekishua, tumesimama. Maana life itself is spiritual. Whatever we see, whatever we will encounter, it has been prepared or processed in the spiritual realm. So unless you be alert in the spiritual realm, ili ujue yale mambo yanaendelea, kama utakuwa sensitive kwa anga za roho, mambo yatafanya utakuwa tu unayaona in the physical world. Na yakiingia katika physical world, wanga ni vingumu sana kureverse kutoka physical, unaireverse tena ukatengeneze huko kwa roho. So jaribu kama uwezavyo, pambana nayo yakiwa kwa roho, maana yakiingia in the physical world they can challenge. Maana hata mapepo huwa yanasema tumekushinda kwa ulimwengu wa kiroho. Amen. So ng'ang'ana sana in the spiritual realm ushinde. Ndio nasikia Paulo anaambia kanisa wa Korintho, Wakorintho wa pili 4:16, anawaambia kwa hiyo hatulengei, japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini wa ndani wafanywa upya. So maana yake ni nini? Anamaanisha ya kwamba even though in the physical world mambo sio mazuri, but in the spiritual realm we are processed things. Na tumetengeneza, tumeumbaumba huko. Ndio anajivuna tu, anasema hata ile itakuja ikuje tu, maana huko tumeenda maili kadha. So ng'ang'ana sana upambane maili kadha wa kadha in the spiritual realm. Amen.
Amen.
Nataka kuongea kuhusu kitu ambacho tunakiita siri za kumtafuta Bwana. Mysteries of seeking the Lord. Mysteries of seeking the Lord. Mysteries, mafumbo ama siri za kumtafuta Bwana. Maana ninataka tujue hii ya kwamba kanisa la Bwana, Yesu alipokuja duniani hakutupata tukiwa packaged mahali pamoja, hakutupata tukiwa tumekusanyika mahali pamoja. Alikuja katika dunia hii na akapata kila mmoja ako sehemu zake, na ako katika business yake, na ako katika mambo yake. So Yesu alipokuja akaingia katika uwanja huu ili kwanza akatutafuta. So alienda akatutafuta, akatutafuta, ndiposa wewe na mimi tumepatikana. Amen.
Amen.
Na ndiyo mahali pengine inasema yeye alikuja kutafuta kilichopotea. Maana alipokuja duniani Yesu alikuwa anataka kurejesha ule uhusiano wa mwanadamu na Mungu.
Maana ulikuwa umekatika wakati wazazi wetu wa kwanza walikosa kutii sauti ya Bwana. So Yesu alitumwa katika dunia hii akuja kutafuta mwanadamu tena na atumike kama chombo ama daraja ya kutupeleka tena kwa Bwana. Na yeye akakuja duniani, na ndio nasikia anaambia Tomaso ya kwamba mimi ndimi njia na mimi ndimi kweli, na hakuna aendaye kwa Bwana isipokuwa kwa njia yangu. Hiyo ni Yohana 14 mstari wa 6. Amen. Akamwambia ya kwamba mimi nilikuwa huko mbinguni, lakini nimekuja duniani na purpose kubwa ya Bwana kunituma. Niko katika assignment ya Bwana, na ile assignment ya Bwana niliyobeba ama iliyowekwa ndani ya moyo wangu, nimekuja nitafute mwanadamu nimrejeshe tena kwa Bwana, ndiposa ule uhusiano tena uwepo. Na akatutafuta na akakutafuta. Sasa akaacha kibarua kwetu wanadamu. Kibarua ni wewe na mimi tumepewa. Na swali ambayo nitajiuliza na wewe ninataka ujiulize, will I be in a position and will I position myself to seek the Lord? Maana Yesu amekuja, amejiposition ukapatikana. Na swali ambayo na kibarua tumeachiwa ili tutafute Bwana. Je, nitakuwa ama nitahitimu kutafuta Bwana ama nitalegea? Maana safari ya kutafuta Bwana sio jambo ambalo ni rahisi. Ukisikia kitu ni ya kutafuta, chana nayo tu. Jua iko na process. Hello?
Hello.
Ukisikia kitu ni cha kutafuta, kuna hatua, kuna step mbalimbali unatakiwa kuchukua, maana kuna kitu unatafuta. Sio tumeachiwa hicho kibarua cha kutafuta Bwana. Na je, ni akina nani watapatikana wakimtafuta Bwana? Amen.
Amen.
Nataka tusomee mstari mmoja katika kitabu cha Zaburi 14 mstari wa 2. Huo mstari umerudiwa tena katika Zaburi ya 54 mstari wa 2 tu. Umerudiwa tena hapo. Psalms 14 verse number 2. Huo mstari umerudiwa tu jinsi ulivyo in Psalms 54 verse 2. Na ukisikia mstari umerudiwa, jua ya kwamba kuna kitu unatakiwa kusikia pale. Amen. Naweza ukasoma hiyo ya Zaburi 14.
Zaburi 14 mstari wa 2.
Ehe.
Toka mbinguni
Toka mbinguni
Bwana aliwachungulia wanadamu.
So baada ya Yesu Kristo kumaliza kibarua chake ambacho kilikuwa ni kutafuta mwanadamu, baada ya kumaliza na akamaliza mwendo wake salama, na akahakikisha ya kwamba wewe na mimi tumepatikana, Yesu alirudi tena kwa Baba na akaenda kuandaa makao. Na akiwa huko mbinguni, Daudi akiwa katika Ufunuo anasema, natoka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu. Halo?
Hello.
Na kuna vitu ambazo zinaangusha Mungu. Mungu wanga anakaa katika kiti chake cha utawala, cha uweza, cha utukufu. Na ukiona akiwa katika kiti chake cha utukufu, jambo linamtingisa ili achungulie. Think about it. Hello?
Yaani nasema toka mbinguni Bwana aliwachungulia. So ili nichungulie lazima ni change hata position yangu kidogo hivi. Yeye ni Mungu, ako kila mahali, macho yake yako kila mahali, lakini sasa tunataka tumchukue akiwa mbinguni. Sasa tuache kusema ako kila mahali, tumuweke katika kiti chake cha enzi, na akiwa katika kiti chake cha enzi akaonekana akiwa anachungulia. Na ukisikia Mungu anachungulia jambo fulani, uzuri ni wale ambao hatakuwa anachungulia. Amen.
Amen.
Wamebahatika, wanaheri. Kuna maombi tunaweza tukatoa kwa haya madhabahu. Kuna maombi unaweza ukatoa ukiwa kwako nyumbani. Kuna ibada unaweza ukawasilisha ukiwa kwako mbinguni, mpaka Mungu anasikia hivi, anaona hapana, mpaka anaangalia kidogo aone ya. Mpaka angalia aone kwani ni nini tatizo. Maana umengusa ufalme, yaani kama umetingisha ufalme. Kuna mambo yanatingisha ufalme wa Mungu. Ni mambo ambayo yanatingisha ufalme wa Mungu ni wakati ambapo tunafanya mapenzi yake. Hiyo huwa inatingisha mbingu, hiyo huwa inatingisha Mungu akiwa mbinguni, maana anapenda hiyo, anaipenda. Amen.
Amen.
Kuna mambo yanatingiza mbingu. Na leo hii ninataka kukupatia moja. Siku ile ingine nitakupatia ingine na ingine na ingine na ingine. Amen.
Amen.
So toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu
Aone kama yuko mwenye akili
aone kama yuko mwenye akili amtafutaye Mungu.
amtafutaye Mungu.
Amen. So akili ile imetajwa hapa, imetajwa akili ya kufahamu ya kwamba kuna Mungu. Ndio mahali pengine Biblia inasema ya kwamba mjinga anasema katika moyo wake hakuna Mungu. So wakati unasema kuna Mungu, uko katika hekima ya Mungu, maana unajua hako. Na ukijua Mungu wako na anaishi kwa sababu yako na kwa sababu yangu, utajiposition kwa ajili ya kwenda na taratibu za Bwana. Toka mbinguni akachungulia aone kama yuko mtu aliye na akili amtafutaye Bwana. Ombi langu kwa Bwana ni kwamba baada ya ibada ya siku ya leo watu wakapatikane. Mungu anapoangalia, wacha wamama wapatikane, wacha wazee wapatikane, wacha vijana wapatikane, wakitafuta Bwana, maana hiyo ndiyo business ambayo tumeachiwa. Hizo zingine tu ni nyongeza.
Amen.
Ni nyongeza. Yeah. Yeah. Kuoa ni nyongeza. Kuwa na mali ni nyongeza. Hello?
Hello.
Yeah. Business kubwa yetu na mbingu ni kutafuta Mungu, kutafuta Mungu. Hiyo ndio business kubwa. Na ndio unaonanga, ili ujue ndio business tu. Mtu akikufa tu peke yake, hata kama ako na watoto na wamama na kila kitu, anaenda peke yake, hata gari yake haiwezi katoshea hapo. Hizo zingine nyongeza na ni nzuri, tunazihitaji, lakini ninataka nikupatie msingi wa hizo zingine vile zitaletwa. Halo?
Hello.
Maana unaweza ukatafuta hizo vitu zingine, lakini ukakosa kuridhika kwa maisha haya. Unaweza ukawa na mali nyingi, lakini ukakosa kuridhika.
Unaweza ukawa na jina kubwa, unaweza ukawa mchungaji mkubwa, lakini ukakosa kuridhika, maana siri ya vitu vyote ambavyo viko katika dunia hii imefichwa katika kitu ambacho ninakufundisha leo cha kutafuta Bwana.
Amen.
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 Mtu ambaye anatafuta Bwana hata akipata shilingi 10 ataridhika na hiyo. Hello.
Hello.
Sasa hiyo ndio tofauti sasa. Kitabu kile cha Mathayo 6:33. Mathayo 6:33.
Mathayo 6:33.
Ehe.
Bali utafuteni kwanza
Bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake,
ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
na hayo mengine yote tutaongezewa. Hello.
Hello.
So business kubwa ambayo na assignment kubwa ambayo tumepewa baada ya Yesu kutuokoa. Hatukuokolewa tukae tu, hatukuokolewa tuingie kanisa tu, tuliokolewa ili tuendelee kutafuta Bwana. Na wacha nikuambie mpendwa wa Bwana, hauwezi ukamwelewa Mungu kama hutamtafuta. Uwezo wa mwanadamu kuelewa Mungu umefichwa katika kumtafuta. So kama utatafuta Bwana vile ambavyo ulikuwa unamwabudu miaka 10 iliyopita, utamwabudu hata wa leo, kwa sababu hujamuelewa. Amen. Kuna dimension na kuna njia nyingi tunaweza tukamwelewa, maana huwezi ukamwelewa Bwana mpaka mwisho. Yaani yeye ni mkuu. The more unamtafuta leo, anakuonyesha kitu ingine, unamuelewa kwa njia ingine. Ukienda kumtafuta leo, anakufunulia kitu kingine, unamuelewa kwa njia ingine. The more umeenda kumtafuta tena, anakufunulia kitu kingine, unamuelewa. So unapata mwanadamu ako na uwezo wa kumuelewa Bwana kama atamtafuta. Kuna vitu ambazo hazikuji automatically kwa maisha haya. Hiyo nitarudia kwanza nikiwa karibu kukanyanga meza. Kuna vitu hazikuji automatically, hasa masuala ya Mungu kama ni concerned. Kumwelewa Bwana hakuwezi kukakuja ati automatically hivi. Hapana, lazima ulipe gharama ya kutafuta Bwana. Umtafute Bwana katika maombi, umtafute Bwana kwa ibada, uonekane ni wewe huo usiku, hata wakati mwingine haulali, unaangalia wakati mwingine wengine wanakula, unasema leo sitakula, nitaenda kutafuta Bwana. Kama hautakuwa na strategy ya kutafuta Bwana, hautamuelewa Bwana. Na kama hutamuelewa Bwana, utaishi maisha ya kung'ang'ana. Hello?
Hello.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukang'ang'ana kama umuelewi Bwana. Ndio nasikia maandiko yanasema, and those who know their God, they shall do exploits. Hello?
Hello.
Wale wanaomjua Mungu wao. Na hatuwezi tukamjua Mungu kama hatumtafuti. Kama utamtafuta, I believe ya kwamba kama utatafuta Mungu utaendelea kumuona. Utamuona. Amen.
Amen.
The reason why kama kanisa we are moving, kwa sababu mimi sitaki mchezo. Niko hapa hapa, ninashindanga hapa. Hata Mungu siku hizi amekuwa mzuri kwangu. Nikiingia pale wanga anamaka register ya huko mbinguni, inasema pastor ameingia. Before nitoke hapa kwa hii mlango tena, napokea mshahara daily, naipokea. Asi ati kuna mtu tumeangizana ati atanitumia. That is the God I tell you.
Tafuta Bwana. Tafuta Bwana katika maisha yako. Is there a room in your heart to seek God? Do you have time? Do you have time? Do you have personal time as a believer? Kutafuta Bwana. Amen.
Amen.
Hii ya Jumapili haitoshi. Hii ya Jumapili haitatosha kanisa la Bwana. Kama unataka kuwa tofauti, lazima mtafute Bwana kila wakati. Ongeza. Kama ulikuwa unamtafuta Jumapili tu ukiingia kanisani, enda ongeza masaa ya kumtafuta. Kama unataka kumuona sasa kwa njia nyingine. Kama unataka kumuona kwa njia nyingine. Amen.
Amen.
Ile pikipiki hata kama imeharibika kidogo, si sana, imepatikana kwa kutafuta Mungu. Amen.
Amen.
Hizi vitu ziko hapa zote, hii kanisa yote imepatikana kwa sababu tumetafuta Bwana. Hii imepatikana kwa sababu tumetafuta Bwana. Amen. Na unaweza sikia mchungaji amekuja hapa anasema hii kanisa inakaa kama iko na miaka 10. Na ni miaka gani? Moja, ngoja. Mimi naamini hata sijui kama tutafikisha ya pili na ya tatu hapa. Kichaka. Friday tulikuwa hapa. Kichaka nilisikia imeachiliwa kwa anga. Ngoja, wait and see. Nafurahi Mungu kwa sababu ni mzuri. Yaani unaitisha, unasikia unakabidhiwa. Hiyo kichaka sasa niko nayo. Ngoja, niko nayo original, sile duplicate niko nayo. Sijui mahali ilipo. Kwanza tulitembea Friday. Sijui kama kuna watu hapa walikuwa. Friday tulikuwa hapa, hata tulitembea huko na malaika. Akaweka mbiko zote kona nne mahali kilipo. Kiko hapa tu. Koja. Na utasikia watu wameanza kusema wote tumeenda Illuminati. Sawa, Illuminati sawa. Lakini tumejua siri ni kutafuta Bwana. Kama unataka kumwona Mungu mpendwa wa Bwana, ongeza kiwango cha kutafuta. Amen. Yesu akawaambia wanafunzi wake ya kwamba utafuteni, bali utafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na yale mengine mtaongezewa. In fact, Mungu anajua kile unataka kabla hujamwambia. Mungu anaelewa na ule mzigo unapitia. Mungu anaelewa na hiyo shida uko nayo. Mungu anaelewa na hiyo tatizo uko nayo. Lakini anataka usahau tatizo kwanza, mtafute, maana unamuelewa. Na unajua yeye ni mkubwa kuliko hii tatizo. Kwa hivyo mtafute Bwana. Usiruhusu hali kuzuilie kutafuta Bwana. Endelea kutafuta Bwana. Katika magonjwa endelea kutafuta Bwana. Katika kung'ang'ana endelea kutafuta Bwana. Katika vita endelea kutafuta Bwana. Maana ninajua there is a time na ataonekana tu. Ataonekana. Yeah. Wakati uko katika process ya kutafuta Bwana, wakati mwingine watu wanaweza wakakuangalia wakaona ni kama umerusha mahewa, ni kama umerusha mbao, lakini hakuna shida. Wengine wanaweza wakasema hata umemwanga boga, hakuna shida, wacha nimwange boga, maana ninajua ni kwa muda tu, nitamtafuta Bwana. I know there is a time and he will be found in my life. Na wakati atapatikana, I know my life will not remain the same again. I have come to encourage you, brethren, I have come to speak to you, church, and tell you this is the season and this is the time to seek the Lord more than any other time. It is a season the church is supposed to position themselves. If it is prayer, let them pray. If it is interceding, let them intercede. Because it is the time of seeking the Lord. Hallelujah. Maana Biblia inasema tutafute ufalme wa Mungu kwanza. Nimekuja nikuambie kuna haja ya kutafuta Bwana, kuna haja ya kutafuta Bwana, kuna haja ya kutafuta Jehova katika maisha yako. Kama unataka mabadiliko, anza na kutafuta Bwana katika biashara yako. Kama unataka mabadiliko, anza na kutafuta Bwana katika huduma. Kama unataka tofauti, anza kutafuta Bwana, maana unapomtafuta Bwana anapatikana, na anapopatikana chochote unatenda tu kinaenda.
Amen.
Watu wanang'ang'ana kwa sababu ya kitu kadogo kadogo tu, kadogo. Amen. Kadogo kadogo. Yaani unapomuelewa Mungu wako utamtafuta. Utatafuta Mungu kulingana vile umehubiriwa Injili ukasikia Mungu ametenda. Vile utasikia matendo yake ametenda, vile utasikia hata mambo makuu yanatendeka, utamtafuta Bwana. This is the time. Sio wakati wa kulala. Amen.
Amen.
Kuwa na revival wapendwa, maana I want to tell you, mwezi wa tatu, mwezi wa tatu tunaenda kuingia. I want to tell you, taona tu watu watakuwa wanatoka sehemu tofauti wanakuja tu hapa kutafuta Bwana. Hiyo ninajua mumekuwa ushuhuda kwa hiyo. Amen.
Amen.
Naona watu wanatoka mbali wanakuja kutafuta Bwana kwa haka tu kaoski. Wameacha makanisa makubwa. Amen.
Amen.
We have, for example, our sister Ogela anatoka Mombasa. Huwa anashiriki kanisa kubwa, hata ni kama iko na orofa huko. Watu wengi. Bali anaangalia wakati siko kazini, kazi sio tight design, nakuja. Anakuja wiki mzima, anakuja. Tunashinda hapa tukitafuta Bwana. Tunashinda hapa maana alijua ya kwamba pasta ati anapatikana kanisani. So wanga anakuja wakati wote ananipata hapa nikitafuta Bwana. Tumemtafuta Bwana kanisa. Wacheni niwaambie wapendwa, kama mnataka kwenda mbali, mnataka yale mafuta ambayo Bwana ameyaweka katika maisha yangu, chukueni hiyo roho ambayo iko ndani yangu ya kutafuta Bwana. Maana kama utatafuta Bwana, maisha yako hayatabaki kuwa vile tena. Haleluya! Itakuwa jambo la kuhuzunisha nikae hapa nikiwa natafuta Bwana na watu waendelee tu kulala. Itakuwa ni jambo la kuhuzunisha kwa Bwana. Huu ndio wakati kanisa la Bwana, kama mchungaji ako na neema ya kutafuta Bwana, kwa sababu umezaliwa kwa haya madhabahu, nawe tafuta Bwana. Hata ukiwa kazini tafuta Bwana, hata ukiwa kwa biashara tafuta Bwana. Hata sio jambo kubwa tu, unaweka maski yako. Hata nikienda sokoni, wewe haujui, unajua hujui. Wakati nitakutana nawe sokoni uone sijakusalimia, usiseme mimi ni mbaya. Wakati mwingine na kuanga kwa anga za roho, wewe haujui. Na kuanga kwa anga zipi? Za roho. Huko. Na kuanga kwa anga za roho. Kutafuta Bwana hivi, kutafuta. There was a time last month. Nilienda, nilikuwa hapa nikaomba, nikaomba, nikaomba. Nikaomba. Na nikamaliza maombi. Siku ikawa ni kama inaisha. Na nilikuwa niende Machakos. Asikuona mshahara yangu, Mungu wangu nilipa hiyo masaa.
Lakini nikatoka nikaenda town tu, nikaweka mask yangu. Naambia Bwana waweza, Bwana wastahili kwa maski tu. Bwana wewe ni Mungu mkuu, kwa maski yangu tu ninacheza nayo hapo kwa anga za roho, kwa anga za roho, kwa anga za roho, kwa anga za roho. Yaani mtu sijui alichomolewa wapi. Tulimuombea miaka mingi iliyopita na akaona Bwana. Sasa ndio ati ananiona. Yeah. Yaani hiyo maombi imemsukuma mahali alipo akaniona. Akakuja wapi? Tukaenda kwa hoteli. Kanaambia pastor, nilikuwa tunataka nishukuru. Yaani maombi, kutafuta Bwana. Ukiwa kwa kazi yako, wacha nikuambie, wale ambao mko kazini, vaa maski yako kama una customer. Sema natangaza customers, ninakuinua Bwana katika hii biashara, ninapungua uonekane. Tangaza vitu utaona, utaona. Anza kufanya reality. Neno la Bwana limekuwa isaidii kanisa. Kwa nini? Kwa sababu wanaichukua ni kama ni kitu ya kiroho. Ha? Wanaona hizo ni vitu za kiroho, ni kama mafumbo. Apply the word of God and you will see God. Amen.
Amen.
Tunakosa kuona yale yanatimia ama yameandikwa kwa Biblia kwa sababu hatuleti neno la Bwana katika maisha. Itoe kwa anga sasa za Biblia, mlete kwa anga ya maisha. Apply the word of God, you will see. You will see. You will see. Taiona tu. Amen. Apply the word of God. Apply. Apply. Tunasikia Mungu anasema, maana anaelewa neno lake ni nini. Anaambia Joshua ya kwamba ni Joshua chapter 1 verse 8. Anamwambia ya kwamba neno hili ama kitabu hiki cha kumbukumbu kisitoke katika kinywa chako, lakini itafakari usiku na mchana, ili ukaweze kufuata na kutenda kulingana na yale ambayo yameangizwa, na kupitia kwa hiyo nitakufanikisha na nitakuimarisha. I'll make you to prosper and successful. Kwanza inasema of good success. No? This word of God, apply the word of God. Hii sio mafumbo ninahubiri. Nataka ukitoka hapa uende ufanye practical. Ndio Jumapili tukisema wakati wa ushuhuda, unakuja unasema kulikuwa hivi na kulikuwa na katatizo, mimi nikavaa maski yangu nikatafuta Bwana akaonekana. Tafuta Bwana, yale mengine tutaongezewa. Amen. In the book of First, Second Chronicles chapter 26, verse number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hapo na tutamaliza. Neema ya Bwana inatosha. Kwani masaa yanakimbia hivi yanaenda wapi? Ya. Soma hapo.
Mambo ya Nyakati kifungu cha 26 mstari wa kwanza.
Ehe.
Na watu wote wa Yuda wakamtwaa Uzia,
Na watu wote wa Yuda wakamtwaa Uzia,
naye alikuwa mwenye miaka 16.
naye alikuwa mwenye miaka 16.
Wakamfanya awe mfalme mahali pa Amazia babaye.
Akafanywa awe mfalme mahali pa Amazia baba yake.
Huyo akajenga Elathi, akaurudisha kwa Yuda, baada ya kulala mfalme mmoja na babaze.
Ehe. Ehe. Ehe.
Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala.
Alianza kutawala akiwa na miaka 16. Hebu sikia, endelea.
Akatawala huko Yerusalemu miaka 52.
Ehe.
Na jina la mamaye aliitwa Yekolia wa Yerusalemu.
Ehe.
Akafanya yaliyo ya adili machoni,
Akafanya yaliyo adili machoni mwa Bwana,
sawasawa na yote
sawasawa na yote aliyoyafanya baba yake Amazia.
akajitia nia
Shika hiyo, hiyo ni mstari ya ngapi?
mstari wa 5.
5. Shika mstari wa 5. Kama Biblia ni yako underline. Kama ni ya kuomba usiunderline, utaenda kutandikwa. Lakini muandalie hiyo hiyo. Eka laini kidogo. Biblia inasema ya kwamba kijana huyu amechaguliwa aongoze wana wa Israeli.
Na alikuwa na miaka 16. Na akajua ya kwamba mtu wa miaka 16 hana uwezo wa kuongoza kitu, hana hekima ya kuongoza, hana ufahamu wa kuongoza. Maana unajua vizuri ya kwamba baada ya wana wa Israeli kuingizwa katika nchi ya ahadi, Biblia inasema wakaongozwa na Samueli, wakafika mahali wakasema tunahitaji tukuwa na mfalme, na Mungu akaanza kuchagua mfalme, akawapea mfalme. Maana walikuwa wanataka wawe na mfalme ambaye atawaongoza vitani. So Uzia amechaguliwa, ako na miaka 16, hana uwezo wa kuenda vitani, na amechaguliwa na compromise, lazima aongoze watu na ile jeshi la vita vitani, waenda wakapigane na maadui. Na Biblia inasema akaelewa, niko na miaka 16, na nikiwa na miaka hii 16 sina hekima, hata mawazo yangu bado ni machanga, lakini akatafuta tu. Biblia inasema akajua siri. Ambia mwenzako kujua siri.
Kujua siri.
Yeah. Mstari wa 5.
Akajitia nia
Akajitia nia
amtafute Mungu
amtafute Bwana.
katika siku za Zekaria.
Sio, Biblia inasema akaamua nitatafuta Bwana kwa wakati wa Zakaria. Zakaria alikuwa kuhani, mtu ambaye alikuwa na hekima ya Bwana, mtu ambaye alikuwa na fahamu ya neno, alikuwa anamwelewa Mungu. Biblia inasema akiwa na miaka 16 akajua naweza nikaenda kwa kuhani akanisaidia, maana nimeamua kutafuta Bwana. Hii vita sitaweza kuongoza watu hawa, sitaweza kupigana hii, sitaweza kuangusha Wafilisti, sitaweza kuangusha maadui, lakini akajua naweza nikawaangusha kama nitatafuta Bwana. Leo hii nimekuja nikuambie, kuna vita unapambana nazo, kuna hali unapambana nazo na hutaweza kuziangusha. Leo nimekuletea siri nikuambie, tafuta Bwana, atakusaidia kukutoa hapo. Biblia inasema akaangalia na akajitia nia kutafuta Bwana, maana alielewa katika kutafuta Bwana, nitaenda kwa Wafilisti nitawaangusha, nitaenda kwa maadui nitawashinda, maana nimetafuta Bwana na amepatikana. Halo.
Hello.
Vitu zingine tuache kubeba, achana nazo, maana zitakuumiza. Kuna vitu zinaweza zikakutia majeraha, kuna zingine zinaweza zikakukalisha chini, kuna vitu zinaweza hata zikavunja imani yako. Lakini leo nimekuja nikuambie, hizo vitu unaweza ukandili nazo kwa strategy ya Mungu ambao anataka tumutafute. In the midst of battle, may you seek the Lord. In the midst of trials, may you seek the Lord. At the midst of any challenge, may you seek the Lord. At the midst of sickness, I have come to encourage you, brethren. Seek the Lord in that situation, because he will be found.
Amen.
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 Wakati Paulo na Sila wanatiwa kwa gereza, hawakuenda kutafutia Bwana wakati walitolewa kwa gereza, hawakuenda kanisani ndio watafute Bwana. At the midst of that jail, the Bible says they arose their voices, they began to sing hymns to the Lord, they began to pray, they began to seek the Lord, and the Bible says he was found. At the midst of that trial that you are going through, I have come to tell you, I don't know who am I speaking to, in the name of Jesus, at the midst of that situation, seek the Lord, my brother, my sister, seek the Lord, because he will be found. We have an assurance that even if today may fail to be found, but tomorrow he will be found. Even if today he will not be seen, I'm sure tomorrow he will be seen. In the name of Jesus.
Sasa nimekuja kukuambia kaza kutafuta Bwana, achana na kupigana vita, tafuta Bwana atapigana. Unapotafuta Bwana, in other word ni kumaanisha unamtoa Mungu katika ufalme, unamuingiza kwa maisha yako. Kama ulikuwa katika vita, umemtoa wakati unamtafuta, ameingia kupigana hizo vita. Kazi yako ni kutafuta Bwana, vita sio zako. Tafuta Bwana mpendwa, moyo wa kutafuta Bwana uinuke kwa kanisa hii. Baba, katika jina la Yesu ninaomba chini ya neema na chini ya upako ambao Bwana umetia katika maisha yangu, naomba katika haya madhabahu kupatikana watu ambao watakutafuta mchana, watakutafuta asubuhi, watakutafuta usiku wa manane, kwa jina la Yesu. Weka hiyo hamu kwa wapendwa.
Amen.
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 Nataka mpendwa wa Bwana uingie mahali Mungu anataka uingie. Na ndio ninataka kukuunganisha na zile siri ambazo zinaweza zikakubeba zikakuingiza pale. Amen.
Amen.
Maana unaweza ukatumia energy kubwa na mingi kabisa. Unaweza ukapoteza energy na nguvu nyingi kupigana vita zingine, lakini sio zako. Unaweza pigana mwaka, mwaka ingine, mwaka ingine na ingine na ingine. Na the more unaendelea kupigana vita, the more maisha yako yanaendelea kudidimia tu. Amen. Nimekuja niwaambie sasa tumepata strategy ya kupigana vita. Tafuta Bwana, achana na vita. Achana na hiyo hali, tafuta Bwana. Achana na hata watoto ukiona wanaenda aje, achana na wao. Tafuta Bwana kwa ajili ya watoto. Hata ukiona huduma haiendi sawa, achana na huduma, tafuta Bwana, ataingililia. Tafuta Bwana. Uzia akajua ya kwamba sina hekima na uwezo wa kuongoza watu, lakini akajua kuna mtumishi wa Bwana anaitwa Zekaria, na akaamua nitamtafuta Bwana kwa siku zake. Amen. Katika safari ya kutafuta Bwana kanisa, unahitaji menda, unahitaji spiritual pale, unahitaji kuhani wa Bwana ambaye amesimama kwa njia za Bwana. Let me tell you. Hello?
Hello.
Unahitaji mtu ambaye ako mbele yako, ambaye anakuambia inapaswa kwenda hivi. Mtu akifika hapa unaenda hivi, mtu akimaliza hii anaenda hivi, ndio ukuwe unaenda sawa sawa na mapenzi. Hebu nisomee mstari wa 5.
Akajitia nia amtafute Mungu
Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zakaria,
katika siku za Zekaria, aliyekuwa na fahamu
aliyekuwa na fahamu
katika maono ya Mungu.
katika maono na mambo ya Mungu.
Na muda alipomtafuta Bwana,
Na muda aliyomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha.
Mungu alimfanikisha.
Nimekuja nitangaze kwa mpendo hapa, maana ninajua kuna watu hata kama sio wengi, kuna watu nimetumwa huu ujumbe kwao. Nimekuja nitangaze ya kwamba unapoenda kutafuta Bwana, wacha akapatikane kwako, wacha akapatikane kwako, wacha akapatikane kwa maisha yako. Ni maombi yangu kwa Bwana, unapochukua hatua ya imani kumtafuta Bwana apatikane. Biblia inasema wakati Uzia alijua kuna mtumishi wa Bwana, akaambatana na huyo mtumishi wa Bwana, akayaheshimu yale mafuta, akamheshimu, akasema japo kuwa mimi ni mfalme, lakini nitanyenyekea kwa huyo. Akanyenyekea na akafundishwa. Wapendwa, nimekuja niwaambie, hata kama miaka yangu ni michache, hiyo haina shida. Nyenyekea chini ya upako ambao Bwana ameweka ndani yangu, maana nitakusaidia kumjua Bwana, nitakusaidia kumwelewa Bwana. Na utakapomwelewa Bwana, unajua utamtafuta, na utakapomtafuta Bwana, hata wakati ambapo sitakuwa, I am sure ya kwamba nitaacha kanisa ambayo iko na nguvu, utaacha kanisa ambayo iko na mizizi. Hata wakati nitaenda Amerika. Ikiwa ninahubiri Amerika, itakuwa ninasema na Kenya Israel, kuna mizizi ya Bwana pale. Hata kukitokea upepo hauwezi ukatingisha kanisa, maana imejua tutatafuta Bwana mpaka atapatikana.
Amen.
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 Na useme kama hapatikani, atapatikana. Na ukae na hiyo imani. Hata mtu akikwambia huyo Mungu, mwambie imekawia, lakini hata kama imekawia atapatikana.
Amen.
Hata sitaki umwambie, hata sitaki mahubiri yako, achana na hiyo mahubiri yako. Najua hata kama imekawia, inakawia kwa sababu umeandaliwa kitu ingine ya dhamana, inaandaliwa kitu ingine kubwa.
Amen.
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 Unamwambia wacha ikaekae, maana vile inaendelea kukaa ndio inaendelea kuwa ya dhamana. Ikaekae tu, nitamtafuta. Amen.
Amen.
Na Biblia inasema na Mungu akamfanikisha. Mstari wa 6 wa 7.
Akatoka akapigana na Wafilisti, akauvunja ukuta wa Gathi na ukuta wa Yabne na ukuta wa Ashdodi. Akajenga miji katika Ashdodi na kati ya Wafilisti.
Wapendwa, kuna ukuta ambazo katika maisha yetu huenda zimewekwa, hazihitaji vitu mingi, zinahitaji kutafuta Bwana. Hello? Hazihitaji pesa kuangusha. Zinahitaji kutafuta Bwana. Biblia inasema alipomtafuta Bwana akaenda kwa Wafilisti akawaangusha. Kile ambacho kilichukuliwa akaenda akakichukua kwa sababu kutafuta Bwana. The book of Proverbs chapter 8 verse 17 itamalizia hapo. Neema ya Bwana itatutosha.
Mithali kifungu cha 8 mstari wa 17.
Ehe.
Nawapenda wale wanipendao,
Nawapenda wale wanipendao
na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Amen.
Amen.
Wale wanitafutao kwa bidii, ndio kuna kutafuta Bwana, lakini unaongeza bidii. Tunaposema bidii ni wakati ambapo unasikia umechoka, lakini unajisukuma kufanya. Hello.
Hello.
Tulikuwa tunaona wakati ambapo tulikuwa tunalima, umechoka, lakini kwa sababu ya bidii unajisukuma umalize. Ni hiyo extra mile, hiyo extra potential. Amen.
Amen.
Watu watafute Bwana. Watu watafute Bwana. Tutamtafuta Bwana kwa maombi. Tutamtafuta Bwana katika nyumba lake. Tutamtafuta Bwana kwa ibada. Tutamtafuta Bwana kwa maombi. Tutamtafuta Bwana. Na tutakapomtafuta kwa bidii, tumeambiwa atapatikana. Si Mungu akapatikane kwako. Amen. Mungu apatikane kwako. Mungu apatikane kwako. Mungu apatikane kwako. Hata hao ambao mnatutazama, Mungu apatikane kwenu. Apatikane kwa maisha yenu. Tuingie katika anga, wapendwa, ya kutafuta Bwana. Halo. Achana na ile inatendeka kwa maisha yako. Achana na ile inatukia kwa maisha yako, tafuta Bwana. Utakapomtafuta Bwana, yamshua ya kwamba ataonekana. Akionekana lazima kuwe mabadiliko. Amen. Mungu awabariki wapendwa kwa sababu ya kuunganika nasi. Neema ya Bwana iwatoshe na Mungu asimame pamoja nanyi. Wacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa wote ambao wamefikiwa na ujumbe huu. Asante Bwana wa mabwana, kwa sababu wameketi mbinguni pako, wamesikia neno lako. Ninaomba katika jina la Yesu, maana ninajua distance is not a barrier for you to touch their lives. Father, I pray that you may touch everyone in any situation which they are going through, my Father. Jesus, I pray because you have brought unto us And you have revealed to us, Father, the secret of attaining and achieving and conquering every battle in this life. We have come to realize that, God, you want us to seek you. My God, I pray in Jesus' name, raise a spirit and a desire in their lives to seek you than any other time, Lord. Because you have said in your word, and those who seek you diligently, they will find you, God. May you be found to everyone. May you be found in their families, in their lives, in their businesses, in their ministry, and whatever thing they do. May you be found to them. We glorify your name and we honor your name. Bless everyone who will reach this message and let your power be upon their lives. In Jesus' mighty name we pray and believe. Amen, amen, amen. Mungu awabariki sana. Tukutane hapo siku ya Wednesday na neema ya Bwana itatosha. Kwa sadaka yako namba tu ni hiyo ambayo iko hapo, 0707034132. Neema ya Bwana iwatoshe. Shalom, shalom. We love you. Amen.